Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allahumma salli ala Muhammadin alladhi qala akthiru min dhikri hadimi ladhat. Kwanza kabisa nawaambieni nyote ambao kifo hiki kinawahusu, adhama Allahu ajrakum hasana azaakum wa ghafara limayitikum isbiru wahtasibu, poleni sana. Jambo la pili, mimi si mfahamu ndugu yetu huyu Faiz, sikujaliwa kumuona. Nimeingia Iringa, mimi nimetoa khutba msikiti mwingine na yeye alikuwa msikiti mwingine, lakini kulingana na ninavyowasikiliza mashekhe wangu ni ishara kwamba alikuwa ni mtu mwema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alitufahamisha kuwa mtu mwema tutajua kwa mashahidi. Mashahidi ni sisi wanadamu. Nyinyi hamwezi kujua mimi nafanya nini usiku, wala nasoma Qur'ani juzu ngapi, wala naswali jamaa au nachelewa, ama napeana sadaka, ama hata tukitaka kujua pia kutafutana hatuwezi kujuana, lakini nyinyi mtanijua kama naishi na nyinyi, tabia zangu mtazijua. Kwa hivyo wanaomsifia Faiz wanasema tabia zake, sikia alikuwa ni mtu mtaratibu, mpenda kheri, hapendi maneno. Mambo mengi nimesikiliza, na hii ni ishara kulingana na hadithi. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipita janaza siku moja, hakusema zaidi ya maneno haya, wajabat wajabat wajabat, na kila mmoja alikuwa na hamu, kwa nini Mtume asema haya maneno wajabat wajabat wajabat? Alipomaliza mazishi watu walimfuata wakamwambia, ya Rasulullah, tumekusikiliza ukisema wajabat, maanake wajabat amewajibika kupata janna, wajabat. Mtume akawajibu wale watu akamwambia, mumemtaja vizuri yule mtu. Ilivyopita ile jeneza watu wakamtaja vizuri, fulani ni hivi, fulani mashallah, tabia zake nini. Mtume akasema wajabat. Kwa nini? Liannakum shuhadau llahi ala al-ardh, nyinyi ndio mashahidi wa Mungu katika hii ardhi. Madamu mmemtaja vizuri, basi ni mtu mzuri. Na hata yule unayemuona anahuzunika, pengine si katika familia yake, mtu mwingine anahuzunika, amefiwa, nenda muulize, mwambie wewe kitu gani kinakufanya mpaka ulie. Barabara nzima shekhe hawa kina mashekhe hawa wanalia barabara nzima. Shekhe saa zote anakariri, anasema namuona, manake mara ya mwisho kumuona ni kwenye khutba. Shekhe anatoa khutba, sema walikuwa wakitazamana hivi. Sasa sema barabara nzima mpaka amefika huko, yeye anamuona mbele ya macho yake. Sasa wewe muulize mtu yoyote anayehuzunika, aliyefiwa, mbona wahuzunika wewe? Hawezi kukuambia ati maskini swala zake zitakatika, Qur'ani yake. Atakwambia nasikitika kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri. Kivipi mtu mzuri? Alikuwa ni mtu wa akhlaq, alikuwa ni mtu wa tabia nzuri, alikuwa ni mtu wa hivi. Kwa hivyo mimi nataka tu kubashiria Allah, manake Mtume ndiye anabashiria, wala nuzaki ala Allah, lakini kulingana na mafundisho ya Mtume na nilivyosikiliza ni kwamba huyu kijana aliyeondoka leo ni kijana mwema, na Mwenyezi Mungu inshallah taala akubali dua zetu, hata kama ana mapungufu Mwenyezi Mungu amsamehe, amjalie min ashabil janna. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, inaweza akaondoka mtu, hasa mtu anapokufa ghafla, inakuwa ni mauidha makubwa kwa sisi ambao tumemzunguka. Ni swali moja kila mmoja ajiulize, why Faiz asiwe ni mwingine? Hal ni kwa sababu yeye hana akili nzuri? Hal ni kwa sababu yeye hataki kuendelea kuishi? Au kwa sababu yeye yani hafai kubaki tena duniani? Yani kila mmoja aweza kujiuliza swali, lau kama ingekuwa ni mimi si yeye, ingekuwaje? Maana kuitwa maut yenyewe ni mauidha, maana yake itupige sisi katika roho zetu, itufungue mabongo, kila mmoja ajiangalie nafasi yake, yeye yuko wapi. Kama yeye ni leo, kesho ni nani, hatujui. Hata mimi katika khutba yangu juzi Jumaa nimezungumzia hiyo kadhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui kesho itafanya nini. Mimi nina hakika kama kuna mtu alikaa na Faiz siku mbili, hata yeye alikuwa na ndoto zake nyingi, alikuwa na ndoto labda apanga hivi apanga hivi apanga hivi.
Hakujua kama Jumapili leo atalala chini ya ardhi, hakujua. Lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Wama kana li nafsin an tamut illa biidhni llahi kitaban muajjala. Ilishapangwa kwamba tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025 ndio mwisho wa Faiz kubaki katika hii dunia. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sisi ambao tumebaki tumepata mawaidha gani? Hapa kuna watu ni wakubwa wa Faiz na bado wapo, ni mauidha. Hapa kuna wadogo, kuna warika yake, ni mauidha.